Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, sasa hivi habari ya town ni
Aga, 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 aga.
sasa tulia, tunalo faili lingine ambalo limetufikia na tutakuhakikishia kwamba tunakuambia ni kitu gani ambacho kimetokea ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kitu ambacho ulikuwa hufahamu, kumbe babake mzazi na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walishaanza kufanya muziki kitambo, na kipindi hicho alikuwa akifanya muziki wenye asili ya India, kwa maana ngoma za Kihindi. Nafikiri nikizungumza hivyo watu wengi watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Hiyo ni kwa mujibu wa mama yake mzazi na Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote. Of course sasa hivi kitu ambacho kipo kwenye trend ni kuhusiana na babake mzazi na Diamond Platnumz, namzungumzia Mzee Abduli Juma ambaye ametrend ama ameingia kwenye trend baada ya kutoa ngoma ambayo ameshirikishwa na moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya kwa hapa nchini. Sasa wengine hawajawa gumzo, ila babake mzazi na Diamond Platnumz, Mzee Mondi kama ambavyo anajiita sasa hivi, amekuwa gumzo baada ya kuonekana kwenye video hiyo ama baada ya kuonekana kwenye ngoma hiyo. Maybe watu hawakutegemea kuona kitu cha namna hii kwa kipindi hiki, ama hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria ama kuwaza kama kitakuja kutokea kitu cha namna hii, lakini kwa sasa hivi ndo kitu ambacho kimetrend na kimetokea. Sasa familia ya Diamond Platnumz, kuanzia mama mzazi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra ambaye ndo mke wa kwanza wa Mzee Abdul Juma, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ni mtoto wa Mzee Abdul amekiri na ama wamekiri wazi kukubali kila ambacho mzee anakifanya ama mzee ambacho amekifanya. Kupitia kwenye moja kati ya interview, Mama Dangote, namzungumzia mama yake Diamond Platnumz, anasikika akisema kwamba anakubali kile ambacho Mzee Abdul Juma anakifanya, na amesema kwamba hajaanza kuimba leo, kumbe kutokea kitambo Mzee Abdul alikuwa anaimba, na kipindi hicho anasema kwamba alikuwa akiimba sana nyimbo za Kihindi ama ngoma za Kihindi. Hiyo ni kwa mujibu wa mama yake mzazi na Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, na amesema kwamba Mzee Abdul ni superstar toka kitambo, na kwenye simu yake yeye ndo ambavyo amemsevu superstar, namzungumzia Mzee Abdul ambaye ni babake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mama Dangote amesema kwamba ni kazi nzuri na amefurahi kuona baba mzazi na yeye ameanza kuimba muziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi, lakini anasema kwamba kwenye muziki ni moja kati ya mtu ambaye anaweza akafanya muziki kwa sababu tokea kitambo kama ambavyo anamjua ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiimbaimba tokea kipindi hicho. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, Diamond Platnumz yuko nchini Oman na yupo kwa ajili ya Wasafi Festival, na familia nzima ya Diamond Platnumz, nazungumzia ndugu zake wa karibu, ukiacha Wasafi ama ukiacha wasanii ambao wako Wasafi, ila familia kuanzia mama, baba ambaye ni babake na Diamond Platnumz wa kambo, wanamuita mwenyewe uncle, lakini pia Esma, yani familia nzima kwa kifupi ya Diamond Platnumz wako nchini Oman kwa ajili ya Wasafi Festival. Jamaa aliamua kuwakomba familia nzima, lakini Big Lion amebaki Bongo. Inawezekana bado anaendelea kupromote ama bado anaendelea kutoa mashavu kwa wana kwa ajili ya kuweza kusupport harakati za muziki, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata pesa, kwa sababu taarifa ambazo zipo, faili ambalo limefika, linasemekana kwamba Mzee Abdul bado ni mgonjwa ama Mzee Mondi bado anasumbuliwa na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Kwa hiyo inawezekana hii ni taratibu ama ni mipango ya kuweza kupiga pesa kupitia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo familia nzima imemsaluti Mzee Mondi kwa hiki ambacho anakifanya, na inaonekana wazi kabisa familia nzima pia imeweza kutoa sapoti. Hilo ni faili ambalo limetufikia, nikaona niweze kuliedit na niweze kukufungulia uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea ama ni kitu gani ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi baada ya Mzee Mondi kutrendi na ngoma yake ambayo ipo kwenye headlines sasa hivi na kila mtu anaizungumzia hiyo ama kila mtu anakizungumzia hicho ambacho kipo sasa hivi. Simple sana, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na kuzinyaka taarifa hizi, niamini mimi, subscribe. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi. Alafu acha nikwambie uzuri wa online bana, huwezi kubeba TV wala huhitaji kubeba TV, ila unahitaji kuwa na simu yako ya mkononi ama laptop, basi unakuwa free kuweza kuperuzi na Kuweza kufahamu what's going on, what's trending, then unakuwa una enjoy kabisa. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe na bado unaendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, sio conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.